Kukadiriwa viwango vikubwa vya kodi wametakiwa kuacha kulalamika na badala yake wapeleke malalamiko yao Bodi ya Rufani za Kodi ili haki iweze kutendeka. Ruiza Gedius pia ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Athman Mkwanda.
Serikali inapopanga viwango vya kodi, lengo lake si kumkomoa mfanyabiashara, bali kukusanya mapato ili itoe huduma bora kwa wananchi. Licha ya kauli mbiu hiyo ya mamlaka ya mapato nchini TRA, baadhi ya wafanyabiashara nchini wamekuwa wakilalamika kutokana na kukadiriwa viwango vikubwa visivyoendana na biashara zao. Kutokana na hilo, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Kodi ITA Profesa Isaya Jairo anatoa wito kwa wafanyabiashara kufikisha malalamiko yao katika Bodi ya Rufani za Kodi ili haki itendeke.
Mlipa kodi ana nafasi ya kukata rufani. Hii rufani anaielekeza kwanza kwenye Bodi ya Rufani za Kodi ili kuangalia kama mamlaka ya mapato imekadiria vizuri ile kodi au kuna makosa yamefanyika au kuna uonevu.
Ili kukabiliana na hali hiyo, ITA inatoa mafunzo ya wafanyakazi wa TRA na wajumbe wa Bodi ya Rufani za Kodi ili kuhakikisha wanaondoa dosari hizo.
Shughuli zao za kila siku za kuamua malalamiko ya walipa kodi dhidi ya mamlaka ya mapato zinahusu mambo ya kodi. Kwa hiyo ni lazima wazijue.
Sisi tumejipanga vizuri. Kwanza tunayo idara kabisa ambayo inahusika na utoaji wa elimu kwa walipa kodi. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo katika kuhakikisha kila mtu anayestahili kulipa kodi analipa kodi. Kwa hiyo sisi watumishi watu wote, kila mtu mara alipo analo jukumu la kuelimisha watoaji wa kodi kwa ajili ya kulipa kodi.